Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Kijana katuma jumbe kasema leo tafadhali msinipite kwa hii si ya kusahau. Sisi nani?
Hello.
Inakuwaje bro?
Iko poa.
Bwana, mimi naitwa Billy Mia, niko nambari mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio 47.
Yes, Bilimia.
Ni aje?
Mbaruk Mwalimu. Niko poa baba.
Changamka mtu wangu, unaongea umepoa sana. Hebu wika nisikie.
Ongeza shada na mada.
Wika nisikie wewe.
Niko hapa baba.
Baba, wika tusikie.
Niko hapa hapa baba.
Wewe wana wika, hebu wika.
Hajui kuika ni nini? Hajui kuika ni nini?
Jogoo akiwika na wika vipi?
Kukuliku.
Tulia bili tusikie.
Una njaa bro, una njaa.
Ngoja. Ngoja. Hebu wika tusikie.
Kukuliku.
Bro, una njaa.
Hapana babu bana wewe.
Uko maeneo gani kakangu?
Niko maeneo ya Nakuru Dundori.
Nax Vegas.
Yeah.
So unajua bwana, Friday inayokuja Big Boys of Radio watakuwa live pale Nakuru eh?
Ndiyo baba, katika balozi katika bodaboda edition.
Pigo tena zaidi.
Ndiyo baba.
Kaka.
2024.
Ehe.
E bwana, huo ndio ulikuwa mwaka wangu wa kwanza kutoka nyumbani ushago naenda jijini kutafuta kazi.
Ehe.
Sasa bwana, pale hivyo nilikuwa naishi na anko wangu, lakini sasa mahali alikuwa anafanya ni mbali kidogo, sio kwa jiji, alikuwa anatoka mbali kidogo.
Ehe.
Sasa siku moja nikaamua kutoka mahali tulikuwa tunafanya kazi ili niende kwake nyumbani kwa ajili ya kusalamia ndugu zangu, yaani watoto wake. After kazi nikatoka mapema kitu kama saa 2 usiku hivi. Nilipofika maeneo ya Nakuru pale, niliposhuka kwenye gari juu ilikuwa ni siku yangu ya kwanza pale maeneo ya Nakuru, juu sikuwa nimeelewa elewa, juu nilikuja tu akanichukua kwenda kufanya kazi.
Mhm.
Wakati niliposhuka kwa gari nikaanza kutembea, kumbe niliweza kusahau njia kidogo. So unajua tena ilikuwa usiku, kuna maeneo nashika network inakuja ikipotea.
Mhm.
Kasema ni sawa. Nilipoenda sasa niko kwa utaratibu wangu na begi langu nyuma, niko natembea polepole hivi. Jamaa mwingine akatokelezea kule upande wa nyuma. Alipotokelezea upande wa nyuma kuja kunipita, sasa mimi niko na utaratibu wangu tu wa kutembea. Jamaa akaokota kibunda cha noti hivi.
Ehe.
Jamaa akakuja akaniambia, bro ni aje? Nikasema ni poa. Ati bwana bana, nimeokota hapa pesa na juu nilikuwa mbele yako, najua kama ingekuwa ni wewe ndio pia uko hapa mbele na mimi niko nyuma yako, haungeniacha hivyo bro.
Kwa hivyo hataki kukuacha hivyo. Ukaingiana.
Nikajikuta nimeingiana, nikamuuliza umeokota nini? Jamaa akanionyesha hivi bunda la pesa.
Mhm.
Nikajua kweli hii ni pesa kweli, juu hiyo pesa imefungwa vizuri, imefungwa vizuri hata huwezi jua. Jamaa akaniambia, bro, juu hatuwezi gawana hii pesa hapa, maybe mwenyewe maybe anaweza kuwa anaitafuta kituona atakuja sema sisi anaweza sema sisi ni wezi.
Twenzetu hivi. Ehe.
Nikasema bro haina shida, so sisi twende zetu.
Twenzetu.
Si tukatoka hapa kama mandugu, tunakula gumzo polepole za hapa na pale, unatoka wapi? Namwambia natoka huku, yaani ananiambia natoka huku. Tulipofika some distance kidogo hivi, jamaa mwingine akakuja nyuma. Akasema, ndugu zangu habari zenyu? Sisi tukasema tuko poa. Ati bwana, nimeweza kuangusha pesa taslimu ya kiwango cha 60,550.
Mhm.
Hiyo pesa nimetoka kutoa hiyo pesa benki, na bibi yangu yuko hospitali ni mgonjwa. Nimejaribu kuulizia ulizia, wakaweza mtu mwenye alikuwa pale ameweza kudescribe ni kama amesema nyinyi wawili hivi mmeweza kuokota kitu, lakini haijulikani ni kitu gani mmeokota. Sasa tafadhali, kama mmeokota hizo pesa, naomba mniregeshee.
Mhm.
Sasa pale hivyo tukashindwa. Mimi nikamwambia, bro, sisi hatujaokota pesa. Sasa mimi nimeanza sasa kuongea juu sasa unajua ile kitu ni kama umeokota, mtu amekuja ukadhani ni ukweli kabisa.
Mm.
Jamaa anaongea ni kama analia bana. Sasa mimi nikajaribu kuambia huyu, kaniambia we bana, sisi hatujaokota pesa. Mimi ndio huyu nikakuwa mkali, nikamwambia we bana, usitufuate tena, sisi hatujaokota pesa yoyote.
Mm.
Akatuacha hivyo tukaenda. Tulipofika some distance kidogo, Jamaa tena akarejea akasema, ah bana, kutembea kwenyu hivi inanipa wasiwasi, inavyoonekana kabisa nyinyi ni kama mmeokota pesa yangu, mnisaidie tu kama mmeokota pesa. Ah, mimi nikamwambia wewe, next time ukitufuata tena sisi hatutaki ujinga. Huu ni ndugu yangu na tumetoka, baba ametutuma kwenda kumletea hiki na hiki. Sasa wewe ukianza kutuambia umeangusha pesa, tumeokota pesa, sasa hizi ni gani hizi?
What happened?
Yeah, huyu jamaa akaniambia okay, fanya aje bro, huyu jamaa tumpange juu ataendelea kutufuata hivi, so fanya aje, nipe simu yako nijifanye nimeenda kudeposit pesa, wewe nipe bagi, wewe kwa hiyo bagi nitakuwekea pesa, alafu
Ehe.
Ehe.
utapita pale tukutanie huko mbele na tumalizane.
Mhm.
Ehe.
Hiyo ni nini limeingia, nikasema tu ah, simu bro, okay, shika simu ndo hii. Nikamwonyesha pini, nikamwambia okay, pita hivi tupite hivi tukutane.
Mhm.
Ndugu yangu nilipompatia simu mimi, jamaa akafungua bagi, nikasikia tu ametumbukiza kitu, nikajua pesa zimeingia. Ah, bwana, mimi nikatoka, tukatengana hapo. Sasa wakati tulitengana, jamaa akasema okay, juu mmetengana, mimi sitawafuata tena. Jamaa akarudi. Jamaa mimi nilipoenda some distance kidogo mahali tulikuwa tunafaa tukutane, kufika pale huko mbele sioni mtu.
Mm.
So kufika pale mbele jamaa hayuko. So hivyo ndivyo sasa, hapo ndo nilijikuta mwanangu nimetokwa simu.
Ehe. Simu una, begi una. Una bahati yako kuomba viatu na chupi. Simu ilikuwa pesa ngapi?
Yale hiyo ni kofia kuanzia hiyo. Simu ilikuwa ni ya 15,000.
Begi ilikuwa lina nini na nini?
Begi ilikuwa na nguo zangu chache hivi.
Pole sana boss wangu. Tamaa mbaya iliua fisi.
Ili iwe funzo kwako na kwa wengine wenye tabia sawa na zako.
Bwana, kwa wale wote shukrani sana.
Shukran sana kwa kushare story yako na sisi.
E bwana, ukiipata mahali na hii.
Njoo tukulipe, si ya kusahau.